Viongozi wa bara la Afrika wamekutana jijini Nairobi kwa kongamano la siku tatu la masuala ya tabia nchi lililofuatiwa na wiki nzima ya majadiliano kuhusu swala hilo hilo. Kwenye vikao, wanaharakati wa mazingira na tabia nchi wametoa wito wa kutumia muda zaidi kuwaelimisha wananchi wa kawaida kuhusu suala zima la mabadiliko ya tabia nchi, mbinu mujarab za kuhimili dhoruba zake na njia za kunufaika. Profesa Alhaji Injai wa Chuo Kikuu cha Sierra Leone ni mkurugenzi wa taasisi ya One Health West African Center iliyoko Chuo Kikuu cha Wisconsin Madison, Marekani, na anaeleza kwamba hii ni hatua nzuri.
Climate change is linked to a spread of infectious diseases, it's linked to issues around increasing non-communicable diseases as well.
Mabadiliko ya tabianchi yana mwingiliano na kusambaa kwa magonjwa ya kuambukiza na yale yasiyoambukiza pia.
So there is a lot of challenges for which Africa bear a lot of consequences.
Kwa hiyo kuna changamoto nyingi na Afrika itabeba mzigo mkubwa.
And so that is why I think having such a meeting in Kenya here, beginning to create awareness, beginning to create a collective action across the continent and a unity of purpose is very, very important, because if we don't start now, the consequences for the rest of the continent will be high, and no one country will be able to solve it by themselves.
Kutokana na hilo, naamini kuwa na mkutano kama huu hapa Kenya ni hatua ya mwanzo. Tuanze kuelimisha umma na kuchukua hatua za pamoja barani Afrika na kuwa na lengo moja ina umuhimu mkubwa. Tusipoanza sasa, madhara yake kwa bara letu yatakuwa makubwa. Hakuna nchi itakayoweza kupata suluhu kivyake. Tunahitaji kuja pamoja na kuandaa mikakati.
We need all the different countries coming together and forming strategies.
Kongamano la wiki nzima la masuala ya tabia nchi lilitazamwa kama fursa mwafaka kwa bara la Afrika kuyarai mataifa tajiri yaliyo na viwanda vinavyotoa viwango vikubwa vya gesi za viwanda ambazo zinachangia katika mabadiliko ya tabia nchi, kutenga hela za ziada za kuandaa mikakati ya kuhimili dhoruba zake na pia kukumbatia mifumo safi zaidi ya nishati jadidifu. Madaraka Katana ni mwanaharakati wa kundi la Kilifi Youth on the Move lililoko pwani ya Kenya, na anahisi Afrika inahitaji kulipa uzito swala la tabia nchi.
Afrika inahitaji na inataka kupigana na hilo janga la mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu ni kitu ambayo inatuathiri kama Waafrika. Though kulingana na hii summit, kila kitu tulichokuwa tunakiongelea tulikuwa tunaongelea kuhusu pesa, pesa. So sijui maybe the organizers labda walikuwa na aim gani, lakini Afrika ina uhitaji sana wa kupigania mabadiliko ya tabia nchi, tujinusuru katika hili kwa sababu limetuathiri sana kama Waafrika.
Wafadhili wakuu ambao ni Marekani na Umoja wa Ulaya hawakutoa kauli za msingi kuhusu kutimiza ahadi walizotoa. Hata hivyo, Afrika ina imani kuwa siasa za mazingira huenda zikafua dafu. Waridi Tamu ni mwanaharakati anayetumia sanaa kuwaelimisha vijana kuhusu mazingira na anaamini wanawake wakipewa fursa, mabadiliko yataonekana.
Wanawake wako mstari wa mbele kusema kweli, kwa sababu ninavyoona, yani wale ambao walijitokeza, kuna idadi kubwa sana ambayo imejitokeza katika mikutano. Mikutano yote ambayo nimehudhuria, nimeona idadi ya wanawake iko juu sana. Kwa hivyo wanawake sasa hivi wamehamasishwa kwamba wajisajili kwenye makundi ambapo watakuwa wanapokea fedha, haswa wale ambao wameathirika kwa mabadiliko ya tabia nchi, wale ambao wanatokea sehemu hizo, sehemu kame, sehemu ambazo hamna maji. Wengi sasa hivi wamehamasishwa kupitia kwenye hili kongamano.
Kongamano la Nairobi limetoa wito wa kuwa na juhudi za pamoja kupunguza gesi za viwanda ili kuwa na uwiano na makubaliano ya Paris. Kadhalika, utekelezaji wa hazina maalum ya kuzinusuru nchi zilizo hatarini na zinazoathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi iliyofikiwa katika kongamano la COP 27. Dorcas Naishorwa ni mwanamazingira na mwakilishi wa jamii za kiasili zinazopambana na mabadiliko ya tabia nchi ana kwa ana, na anasisitiza kuwa ipo nuru.
Jamii za kiasili mara nyingi zihusahaulika katika shughuli hizi za mazingira na kutangamana na watu katika maeneo tofauti za nchi ama Afrika hii. Na ni kweli kwamba kupitia fursa hii ambayo tumeweza kupatiwa na serikali kuu ya Kenya, tumeweza kupata sauti ya katika jamii za kiasili, kwa maana kupitia hizi wajua kwamba tunapata challenges, tunapata changamoto katika tuseme kuishi kwa msichana, tuseme msichana, kwa sababu kukiwa na kiangazi basi inamaanisha kwamba msichana hataweza kwenda shule, msichana hataweza kupata, ama mama msichana hataweza kupata hela za kununua sodo ya msichana. Na jambo hii ya mabadiliko ya anga imeweza kuathiri sana maisha ya wanajamii wa jamii za kiasili.
Thelma Mwadzaya, UNNews, Nairobi.